Prisca Edward Sanga, ongera, unapendwa. Ongera sana kwa kumchagua huyu mwanaume kuwa mwanaume wako wa maisha. Ongera kwa kukubali furaha yako ishi kwake. Ndio, huyu Evans wako, mwanaume wako, furaha yako na maisha yako. Leo ameniagiza nilizungumza hili kwa niaba yako kwenye siku yenu hii. Nisikilize. Kwenye mitandao inayozunguka nasikia kila story ya usaliti. Ila hii haimnyimi uhalali wa kuamini upendo wa kweli upo, kwa sababu muumizaji hana kinyago chenye sura yako. Mifano kuhusu kufa mkiwa mmeshikana mikono bado ina uhai, hata kwenye zile njozi mbaya za mwisho wenu. Yeye anakuombea dua tu uelewe moyo wake. Kwenye chaguzi nyingi za maisha ya anasa na starehe, kwenye kushangilia Simba na Yanga, yeye kachagua kukupenda wewe, kiwe ndo kilevi chake namba moja. Unapendwa wewe mwanawe. Hili lisikutoke akilini, hata kama kwenye dunia nyingine baada hii itakunyima fursa kukumbuka aliyoipamba furaha yako leo. Halipo jalada lenye hadithi yake kisha likakosa jina lako kama sababu ya utunzi usiokinaisha kusoma. Hata asingemtumia Kan kuileta sauti kwako, bado upendo wake ungebisha hodi kwenye mlango wa moyo wako. Mwelewe, huyu mwanaume hahitaji trendi. Kuwa bila nyinyi msamiati kudanganyana ungeleta maana. Anachohitaji ni wewe kuishi kwenye mawazo yake, hata nyakati alizobisa na tafakuri nyingine za ulimwengu. We mwana, ongera. Listi ya wanaume wanaoweza kuelezea hisia zao huku akihitaji dunia nzima ijue sio wengi, na huyu ni katika hao wachache wanaohesabika. Ndio, zipo stori kuhusu kukupenda sana zinazomkwaza yeye. Kachagua kukuamini na kuuamini moyo wake kwenye kumlindia wewe. Sio utani. Anafarijika sana kila kikumbuka unaheshimu hisia zake kikamilifu. Labda ndio sababu una vyeo kila bega kutoka kwake. Ishi hapo dada. Duka la upendo wa kweli limeshaishiwa bidhaa za mwanaume wa aina yake. Usikubali akapotea. Pesa, nyumba, magari havitokurudishia tena mwanaume wa aina yake. Maisha ni safari ndefu inayohitaji chakula cha kutosha kula njiani. Mwanaume huyu ndo abiria wa siti ya jirani na wewe. Hakikisha lalamiki njaa. Sio tabu kutunza unachokipenda. Moyo wa huyu mwanaume una aibu ya kukuharibia maisha. Kwake wewe ndo fumbo unalopaswa kuliamini hata kama huwezi kulifumbua. Chukua moyo wake, sepa nao mazima. Tabasamu lake sio la uongo. Maneno yake yanamaanisha. Mikono yako imebeba usalama aliouamini siku nyingi. Muonyeshe tofauti, mpende. Anafurahia mahusiano haya kama atayapata kweli kutoka kwenye moyo wako. Kwake mapenzi yanampa maana kamili, kwa sababu anaamini wewe ndo mapenzi yenyewe. Usikilize moyo wake. Haya, kateni hiyo keki.